By the way, naitwa Bato. Sasa leo tunapanda zetu ndege, tunaruka moja kwa moja mpaka California, Los Angeles. Sasa huko bwana ametupeleka mnyama mmoja hivi, au sio? Anafahamika kama nyau nyau nyau. Kwa kibongobongo tunajua hii ni sound ya paka, au sio? Sasa kwa mazingira ya bongobongo hapa tunajua paka ana matumizi mengi sana. Sasa tuachane nayo matumizi mengine, mimi nakutajia matumizi mawili au matatu ambayo paka ana matumizi yake. Sasa kibongobongo tunajua paka kazi yake kukamata panya, kuwa pambo la nyumba na vitu vingine vingine. Lakini kuna paka ambaye amevunja headline kubwa sana katika mitandao ya kijamii, hasa blogs za mbele na vitu kama hivyo. Huyu paka anafahamika kwa jina la Nala Cat. Nala Cat ni paka ambaye anaongoza kwa followers wengi kuliko wanyama wote Instagram, yani ana followers milioni 4.3. Wow, yani ni kitu cha kushangaza sana kwa mnyama kama paka na vitu kama hivyo. Lakini ukiachana na hivyo, huyu paka bwana ni brand ambassador wa vitu tofauti tofauti, yani anapata michongo na deals tofauti tofauti kutokana na fan base yake na vitu kama hivyo. Lakini all in all, huyu paka bwana ana heshima yake. Yani nikisema heshima yake, ana certificate na tuzo zake, yani ameshapewa certificate tofauti tofauti katika makampuni tofauti tofauti kwamba ni mnyama ambaye ana fan base kubwa sana katika mtandao wa Instagram. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza zaidi walimwengu na kimewashangaza zaidi wa Tanzania na watu wengine ambao walikuwa hawafahamu kuhusu huyu paka, ni paka ambaye anaongoza kwa pesa, ni paka ambaye anaongoza kwa kuingiza pesa kwa siku. Yani tukizungumzia kwa siku kwamba kwa kila tangazo moja analoliposti katika IG yake anaingiza takriban milioni 35 za Kitanzania. Wow, wow. Yani ni kitu cha kushangaza sana na ni kitu cha ajabu sana. Lakini all in all, kwa hizo movement zote na hizo harakati zote za huyo Nala Cat bwana, watu wakaona sio kesi. Kwa hiyo ameingizwa katika kitabu cha maajabu ya dunia. Sasa katika listi ya watu ambao wapo katika kile kitabu, basi na huyu Nala Cat naye yupo katika hiyo list. So ni kitu kikubwa kwake na ni kitu kikubwa kwa wanyama wengine. Kwa hiyo amejiongezea umaarufu na vitu kama hivyo, na nahisi ataendelea kuingiza mtonyo mwingi sana day to day, kwa sababu fan base yake inazidi kuongezeka siku hadi siku. I say, sasa hicho kitu ndio kilichotupeleka mpaka tumeenda Los Angeles, California. Sasa stay tuned hapa hapa Uni Media, usiondoke, mastori yote moto moto tunakudondoshia hapa hapa. Hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu Uni Media na una follow kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kama Uni Online TV. Mimi nina sign out.